Short kwako wewe ambao umeendelea kutufuatilia tangu siku ya kwanza, heshima nyingi kwako wewe ambaye umeendelea kuwa nasi bega kwa bega. Nikukaribisha katika mastori ya tano kutokea hapa nyumbani Tanzania na zile story kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa direct to the point, siku ya leo nilikuletea moja kati ya story ambayo inamhusisha msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi, the Queen himself. Hapa anazungumzia Zuhura Othman Zuchu. Story ambayo ilionekana Zuchu aliweza kuposti katika mitandao ya kijamii ambapo alionekana kutopendezwa na baadhi ya vitendo ambavyo vinafanywa na wafanyakazi kutoka katika media ya Wasafi na kipindi cha Mashamshamu. Hapa anamzungumzia Idris Kitaa, Juma Lokole, Hadija Mzee pamoja na Ankali Mambi, ndio watu ambao wamekuwa wakihusika katika kipindi hicho. Sasa moja kati ya story ambayo imeendelea kuzua gumzo siku ya leo ni mara baada ya Zuchu kuandika ujumbe mrefu wenye kuonyesha kwenda kuishtaki record label ya WCB Wasafi. Katika ujumbe ambao Zuchu ameuandika unaanza kwa kusomeka na alianza kumtagi CEO wa WCB Wasafi, hapa anamzungumzia Diamond Platnumz. Zuchu aliandika kwamba kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamshamu kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimepokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi yenu mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu. Licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu, sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki kutumika kama silaha kwangu? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako na baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibully na kuniharass. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezewa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharass kama ambavyo media taasisi yenu imekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia Mwenyezi Mungu mwenye ukuu tukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi Mungu. Zuchu akamalizia kwa kuandika asante sana na shukuru. Dakika chache zilizopita tukaona tena mtangazaji katika kituo cha Wasafi Media ambaye moja kwa moja Zuchu amekuwa akimlalamikia hapa, anamzungumzia Juma Lokole, alikuja ameandika ujumbe ambao unaonyesha kutangaza kuacha kazi katika kituo hicho. Juma Lokole kupitia katika official account yake ya Instagram ameandika ujumbe ufuatao: wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2025 itakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamshamu. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuaga vipenzi vyangu insha Allah. Kesho tukutane saa 5 mpaka 8 mchana. Ujumbe ambao ameuandika mtangazaji kutoka katika kituo cha Wasafi FM, hapa namzungumzia Juma Lokole, ambapo ametoa kama taarifa ya kutangaza rasmi siku ya kesho kwamba ataacha kazi. Yes, tunafahamu Juma Lokole amekuwa akidumu katika kipindi cha Mashamshamu kwa kipindi cha muda mrefu, na hili huenda likawa pigo kwa wale watu ambao wamekuwa wakimfuatilia siku hadi siku. And that is for today. Tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea kutokea katika vita hii ambayo vita inaonekana kama vita baridi inaendelea chini chini kati ya Zuhura Othman pamoja na record label ama management ya Wasafi. Je, Zuchu itafikia hatua ya kuacha kazi katika record label hiyo? Tusubiri kuone. Jina langu ni Billy Tantaro Kedi, tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.